Tuondoke.
Chuo kinajengwa, lakini kinakamilika lini?
Ah, hata sisi tunasubiri sana na chuo, ila hatujui ni lini. Panda tena.
Biashara zetu zinasubiri sana wanafunzi, lakini ni lini?
Maswali haya hayako hewani tu, yako mioyoni mwa wananchi wa Njombe. Ndiyo, wanajua ndoto yao inajengwa, lakini sasa hawataki tena kuona michoro na ramani. Wanachotaka kuona ni mwisho wa safari hii, na hapa ndoto yao inachukua sura halisi. Kupitia mradi wa HEET, miundombinu ya kisasa inaendelea kukamilishwa katika kampasi ya Njombe, Chuo Kikuu cha Dodoma. Kila nguzo inayosimama ni hatua moja karibu na jibu la maswali ya wananchi. Na leo tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu 2026, maswali hayo yanakutana na majibu ya vitendo. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM umefika hapa Njombe si kwa ziara ya kawaida, bali kwa ukaguzi wa hatua za mwisho kuelekea ukamilishaji. Hii si hadithi ya ujenzi unaoanza, ni hadithi ya ujenzi unaokaribia kukamilika. Wananjombe hawajiulizi tena kama chuo kitakuja. Swali linalobaki ni milango itafunguliwa lini?
Mimi niwahakikishie majengo yote tarehe 30 mwezi wa 5 yatakamilika kama mkataba unavyosema.
Hii ni awamu ya kwanza ya mradi huu. Huu mradi wa hapa Njombe gharama yake ni takriban shilingi bilioni 20. Ni mradi mkubwa na una majengo mbalimbali, ikiwa ni pamoja, kwanza kuna jengo la utawala, kuna jengo la taaluma, kuna maabara pamoja na karakana, kuna cafeteria, kuna hostel za wanafunzi, kuna dispensary.
Swali la lini chuo kitakamilika linaendelea kujibiwa katika kila tofali linalowekwa, katika kila ukuta unaokamilika na katika kila hatua inayokaguliwa leo. UDOM Njombe sio tena ahadi, ni uhalisia unaokaribia kufunguliwa. Elimu inakuja, fursa nazo zinakuja. Njombe inapaa. Hiyo langu jina ni Robert Mauya, mpaka wakati mwingine, bye bye.